Katika falsafa yake, anachokiona kwamba ni sahihi, tumwache afanye kile ambacho ni sahihi kwake kuliko kumshauti, kwa sababu alivyotoka Nzengeli akaingia Dube, kuna impact yake umeiona Dube ambayo alienda ku create chance kwa Chama, ali create chance kwa Kennedy Musonda. Kwa hiyo kila mwalimu ana plani zake, na pira la Kijerumani suni tu, yani litaendelea kuwaingia wananchi taratibu taratibu. Hizi hesabu tutazokuwa tunazipigia kelele baada ya kuwa tunamwelewa mwalimu nini anakihitaji, naamini watu wote tutakuwa tuna enjoy pira la Kijerumani.
Sawa, labda kwa watani wenu kuna kitu walikuwa wamekiona, mmepoteza mfululizo na wapo juu pale. Kuna kitu gani cha kuambia?
Wametamba hao madunduka wametamba sana kwamba tutapoteza mechi 6 mfululizo. Kila mtu alikuwa anaongea lake. Hii ni football. Mimi nimewaeleza kwamba tunapoteza mechi 3 lakini katika mazingira tofauti. Al Hilal kutofunga ni sehemu ya mchezo kwa sababu ni wakubwa wenzetu na ile ni klabu bingwa Afrika. Lakini kupoteza na Tabora, mechi ya Tabora tulipoteza backline yetu yote ya watu wanne. Tulimpoteza Yao siku hiyo ya mechi, hatukuwa naye Dickson Job, hatukuwa naye Ibrahim Bacca, hatukuwa naye Shadrack Kiboka. Kwa hiyo lile eneo la ulinzi lilikosa uimara wake. Kwa hiyo hakukuwa na sababu nyingine yoyote, na ninawaeleza tena kwa mara nyingine, Young Africans kwenye uongozi juu mpaka kushuka kwenye management yetu hakuna shida. Yaani mimi ni shabiki ambaye niko pale naona hakuna shida. Ni football, tumepoteza kifootball na sisi mashabiki wa Yanga tumekubali kwamba tumepoteza nini kimpira. Ila wenzetu wakipoteza katika mazingira hayo huwa hawapendi kukubali. Waziri Mkuu si aliongea hapa juzi, si mlikuwepo? Kasema Yanga wakija hapa watapigwa tena. Yanga tumekuja tumeshinda. Tulimpigia makelele sisi waziri mkuu, lakini wenzetu wameguswa kidogo na mkuu wa mkoa, kila mtu kamwandama. Sio mpira, wale wenzetu sio watu wa mpira, wale ni madunduka ambao yani mpira kwao ni kitu kigeni, ila kwa mashabiki wa Yanga mpira ni kitu cha kawaida. Yani tunajua kwamba kuna kupoteza na tukipoteza tunakubali na bado tuko na timu yetu. Tumekuja mabasi mangapi? Zaidi ya mabasi 20 kutoka Dar es Salaam. Achana na watu mmoja mmoja ambao wamekuja na private car zao. Ni kwamba tumepoteza 3 mfululizo, lakini bado tuko sambamba na timu yetu. Tutashinda pamoja, tukifungwa tutafungwa pamoja, na tukidraw tutadraw pamoja. Sisi ni Yanga, hatuna kimbilio lingine. Wapelekeeni salamu. Winning momentum imeanza kupatikana hapa Namungo. Tutaenda kushinda kila mchezo ambao utakuwa mbele yetu. Kila mchezo ambao utakuwa mbele yetu. Hivi hivi slow but sure, tusiwe na haraka nayo. Yaani hii pira la Kijerumani inaanza slow but sure. Ikishaanza kukubali kwenye kasi yake itakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pengine Godi, zile kelele hatuzisikii sasa hivi za GSM mara kudhamini timu.
Huwezi ukazisikia, utazisikia wapi? Utazisikia wapi wakati Yanga akapoteza mechi 3? Lakini utazisikia endapo tutashinda mfululizo na wenzetu wakianza kupoteza. Wamesema wanataka bato na sisi la nje ya uwanja, kwamba wanalofanya wao kutengeneza watu ambao wanasafiri na timu ya Yanga kwenda kutia uadui. Si wamekuja nao hapa wakawauliza wamekwama wapi, na watakwama leo, watakwama kwa mfululizo. Sisi tuna akili timamu, huwa tunafeli wakati wa kwenda, wakati wa kurudi huwa hatufeli. Tunajua yani tunajua watu wao kuanzia watatu mpaka watano, wote tunajua. Wasiwe na wasiwasi, wakae kwa kutulia. Sisi hayo ndo mambo yetu na tunayajua zaidi yao wanavyoyajua wao. Kaeni kwa kutulia, kuna mechi zao za kupoteza zipo, na zitakapokaribia nitawaambia hii wanaondoka.